Mheshimiwa Spika, nikianzia na hoja ambazo zilisomwa na mwenyekiti wa kamati pamoja na baadhi ya wabunge. Swala la kwanza ambalo lilitolewa hapa na ambalo ningependa kulitolea ufafanuzi ni swala ambalo lilisema kwamba kuna mwingiliano katika ukusanyaji wa mapato baina ya mamlaka za serikali za mitaa na halmashauri zetu. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa ukusanyaji wa mapato baina ya serikali kuu na serikali za mitaa kwa kweli hakuna mwingiliano. Mgawanyo upo unaonekana. Ni muda mchache tu kuna kuwepo na changamoto, mfano swala la ushuru wa pamba. Hili Mheshimiwa Spika, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameelekeza kwamba kuanzia msimu unaokuja halmashauri zikusanye ushuru wake wenyewe badala ya mapato hayo kupitia katika bodi ya pamba, kwa kuwa mwaka huu haikuonyesha yale mafanikio ambayo tuliyatarajia kupitia mfuko huo. Mheshimiwa Spika, pia lipo swala ambalo limezungumzwa kwamba halmashauri zinakusanya kodi ya ardhi na kupeleka moja kwa moja Wizara ya Ardhi, alafu Wizara ya Ardhi inazirejeshea halmashauri, kitu ambacho wakati mwingine inachukua muda mrefu kuzirejesha zile 30% za halmashauri. Kwa hiyo kulikuwa na mapendekezo kwamba ikiwezekana basi zile 30% za halmashauri zikatwe moja kwa moja na halmashauri na ipeleke kile ambacho kinatakiwa kupelekwa Wizara ya Ardhi. Mheshimiwa Spika, na sema kwamba hili tunalichukua na tunalifanyia kazi kupitia maboresho ya sheria ya fedha za serikali za mitaa, lakini pia kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha. Katika hilo pia lipo ambalo linahusiana na asilimia ambazo zinatokana na uwindaji wa kitalii kutoka Wizara ya Ardhi, na zenyewe pia tutazifanyia kazi kwa pamoja. Lengo ni kuhakikisha kwamba halmashauri zinapata pesa zake kwa wakati ili ziweze kutekeleza miradi yake kwa ufanisi, kwa sababu wanavyokusanya zile pesa za kodi za ardhi, halmashauri kwanza zinatumia pesa zake kwa ajili ya kufanya ukusanyaji wa mapato yale, na pia pesa zile ambazo zinazitumia walitegemea wazipate kwa wakati ili waweze kutekeleza miradi yao. Mheshimiwa Spika, kamati pamoja na Mheshimiwa Sabrina Sungura naye walizungumzia umuhimu wa kuwa na sheria ndogo katika mamlaka za serikali za mitaa, na walipendekeza kwamba Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI itoe sheria ya mfano ambayo mamlaka za serikali za mitaa basi zenyewe watatumia ule mfano katika kutunga sheria ndogo ambazo zitawezesha kutoza ushuru kikamilifu. Mheshimiwa Spika, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI ilishatoa mfano wa sheria ndogo zote ambazo zinahusiana katika mamlaka za serikali za mitaa na kuzipeleka huko, na nyingi ya halmashauri wamekuwa wakitunga sheria ndogo kwa wakati, na pia zinapofika katika ofisi zetu tumekuwa tukizishughulikia na kurejesha kwa wakati. Mheshimiwa Spika, pia ulitolewa ushauri kuwa Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI tutafute utaratibu ambao utaziwezesha mamlaka za serikali za mitaa kupata kodi au ushuru stahiki kutoka kwenye huduma za mawasiliano, kutoka katika mashirika ya mitandao ya simu. Mheshimiwa Spika, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI sasa hivi kwa kushirikiana na Wizara ya Mawasiliano na Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, suala hili tunalifanyia kazi na pamoja na marekebisho ya sheria yetu ya serikali za mitaa sura 290 ili kuhakikisha kwamba halmashauri zetu zinajiongezea mapato kupitia huduma za mawasiliano ambazo zinatolewa na zinafanyika katika maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jason Samson Rweikiza, mwenyekiti wa kamati ya Katiba, Sheria na Utawala, alipendekeza kwamba kwa kuwa sasa hivi tunakaribia uchaguzi na Maeneo mengi yameomba mgawanyo wa halmashauri, miji na mikoa. Alikuwa anaona ni vizuri kwamba zoezi hilo tulikamilishe kwa wakati au ikiwezekana lisimame ili liendane na maandalizi ya uchaguzi mkuu ambao unakuja. Mheshimiwa Spika, napenda nimweleze kwamba kazi ya kuanzisha maeneo mapya kwa sasa imekamilika. Aidha, halmashauri ambazo zinatarajiwa kuanza mwaka huu wa fedha ni Kasulu, Nzega, Handeni, Buchosa, Nanyamba, Newala, Ifakara na Chalinze. Na kikubwa ambacho tumekiangalia Chalinze na halmashauri ya mji wa Kondoa. Kikubwa tulichokiangalia hapa, Mheshimiwa Spika, ni zile halmashauri ambazo mgawanyo wake utaathiri maeneo ya uchaguzi. Zile halmashauri ambazo zimeombwa ambao mgawanyo wake unaendana sambamba na jimbo la uchaguzi na kwamba hakutakuwa na mabadiliko yoyote ya mipaka ambayo yataathiri jimbo la uchaguzi, hayo maeneo tutaendelea kuyagawa kwa kufuata utaratibu na kwa muda muafaka tutaendelea kuyafanyia hivyo. Pia napenda nimhakikishie kwamba katika bajeti hizi ambazo tumeziandaa, pamoja na kwamba tukiangalia katika vitabu vyetu haionyeshi hizi baadhi ya halmashauri tulizozitaja mgao wake kwa mujibu wa mgawanyo wa fedha ambao tumeufanya. Napenda nimhakikishie kwamba hizo halmashauri zile ambazo zinagawanyika tulizielekeza kuandaa bajeti tatu. Moja ambayo inazihusu halmashauri zote, lakini pia kuandaa bajeti ya kila halmashauri husika ili wakati ukifika halmashauri inaanza tayari inakuwa na bajeti yake. Kwa hiyo napenda nimhakikishie Mheshimiwa Rweikiza masuala ya bajeti kwa maana ya kugawa maeneo mapya na masuala ya uchaguzi kwa maana ya kugawa maeneo mapya yote yamezingatiwa wakati wa kuandaa bajeti yetu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Susan Kiwanga wakati anachangia bajeti alizungumzia swala la kugawa mkoa wa Morogoro na alihusisha kwamba tumegawa mkoa wa Katavi, lakini kwa nini hatutaki kugawa mkoa wa Morogoro? Napenda nimufahamishe Mheshimiwa Susan Kiwanga kwamba mpaka sasa hivi ofisini kwangu hakujaingia ombi lolote la kugawa mkoa wa Morogoro. Mimi mwenyewe kama waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa, nimefuatilia na kufuatilia, nimeambiwa bado swala hilo liko katika ngazi ya mkoa, na mkoa kama mkoa hawajakubaliana kwamba huo mgao ukaeje, huo mkoa mwingine uitwe vipi, makao makuu yake yawe wapi, na kutuletea zile taarifa za msingi ambazo sisi zitatusaidia kuanza maandalizi na kuwapelekea wenye kutoa maamuzi ya kugawa mkoa.